Sauti kwa wiki nzima hii baada ya Bwana Edgar kwa maarufu kama Sativa kupotea kwa kutekwa na watu wasiojulikana. Na tunapozungumza kwa muda huu tunashukuru kwamba jitihada za kunusuru maisha yake zinaendelea vizuri, na kwa sasa amelazwa hapa katika hospitali ya Aga Khan baada ya kusafirishwa kutoka Katavi kule ambako alitupwa na kunusuru maisha yake. Tuwashukuru wote walioshughulika mpaka anafika hapa, na sisi kama mtandao tunafarijika na hatua hii ya Watanzania ambao wamekuwa na ukarimu kwa watu wa namna hii ambao wanapotea. Niseme tu kwamba ndugu yetu huyu aliumia, alipigwa risasi ya kichwa, ya shingo, ikaja katokea kwenye shavu la kushoto. Maana yake ni kwamba maeneo yake yote kwa mashine zilizofanyika uchunguzi wa awali inaonekana maeneo mengi haya yamesagika. Kwa hiyo itabidi afanyiwe upasuaji mkubwa wa kuweza kuangalia namna gani wanaweza wakarekebisha maeneo yake haya yaliyoumizwa na risasi. Kwa hiyo kwa ufupi hiyo ndio taarifa ambayo tulionayo, na niwatakie tu Watanzania wawe na subira wakati tunaendelea kumuuguza ndugu yetu. Na tunashukuru kwa madaktari wanaoendelea kumpigania maisha yake hapa. Tunaamini kama Mungu alivyomnusuru kule Katavi na zile risasi na mateso yote aliyoyapata, tunaamini pia ataweza kumvukisha kwenye hatua hizi za matibabu. Kwa hiyo ndugu yetu ameumia, ameteswa, amefanyiwa viteso vya kila aina. Ameteswa, ni mtu ambaye kwa kweli tunasema kusema ana nguvu, na Mungu tu ndio aliyemnusuru, kwa sababu kwa maelezo yake tuliyopewa, maeneo yote ambayo amepita, mateso yalikuwa ni makubwa sana. Na kwa maana hiyo ni kwamba sisi kama watetezi wa haki za binadamu tunapenda kwa namna moja au nyingine kutoa wito kwa rais wetu Mheshimiwa Samia aone umuhimu wa kuunda kamati maalum ya kuchunguza swala hili, kwa sababu tayari matukio kama haya yameshatokea miaka mingi huku nyuma, kina Ulimboka, kina Azori na wengine wamekwenda wakarudi, wengine wakapotea, lakini hatujawahi kuona uchunguzi uliofanyika na ukakamilika. Maana yake ni nini? Kwamba matukio kama haya yanavyoachwa bila kuchukuliwa hatua, tunaendelea kutengeneza matukio mengine huko mbeleni. Nadhani Mheshimiwa Samia, kwa sababu hili ndio tukio kubwa kabisa limeweza kutokea zaidi katika awamu yake, basi aonyeshe kama alivyokuwa anazungumza umuhimu wa kulitokomeza tukio kama hili. Atutumie tukio hili la Sativa kutokomeza matukio mengine ambayo pengine yamepangwa kufanyika huko mbele. Akichukua hatua na hili na wale wale wanaohusika, kwa sababu ukiangalia swala la uchunguzi tayari yeye mwenyewe kwa maelezo yake anahusisha kwamba alipelekwa katika baadhi ya vituo vya polisi. Maana yake nini? Ni kwamba polisi kwa namna moja au nyingine wanatuhumiwa ili kufanya uchunguzi uwe huru na haki. Ni vyema tukawa na chombo huru, na ndio maana nchi zingine wana vyombo tunaita police oversight. Wana vyombo vingine ambavyo ni vya huru vya kuchunguza matukio ambayo yanahusisha vyombo vya usalama. Hii ni jambo la muhimu na tumekuwa tukipendekeza hata tulivyokutana na tume yetu ile ya waliokuwa wanafanyia marejeo ya masuala ya haki jinai hapa Tanzania ya Jaji Chande, tulipendekeza kuwe na chombo huru cha kufuatilia matukio yote ambayo vyombo vyetu vya usalama, polisi wanakuwa wanatuhumiwa. Inasaidia kufuatilia matukio kama haya na wanaohusika waweze kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo kwa hatua tulionayo ni kwamba tuendelee kupaza sauti, lakini ni muhimu swala hili likafanyiwa uchunguzi na wanaohusika wachukuliwe hatua, kwa sababu wanajulikana. Aliyemuita huyu kijana mpaka anakwenda kutekwa ni dalali ambaye anajulikana, yuko hapo Kimara. Kwa hiyo dalali huyu anaweza katafuta, anajulikana yupo wapi, na gari lililomchukua liligongana na gari liligongana na bajaji, na ikaja mwenye bajaji akaja kuripoti hapo Oysterbay. Kwa hiyo taarifa zipo wazi, wanaohusika wanajulikana. Tunaamini kabisa kwamba wahusika watachukuliwa hatua kwa lengo la kuzuia matukio kama haya yasitokee tena. Ni kitu ambacho tunasikitisha kwamba ukatili tunaofanyiana kwa Tanzania wenyewe kwa wenyewe ni mkubwa kwa kiasi hichi. Na ukiangalia kosa alilofanya Sativa, hakuna, ni mwanaharakati tu wa mtandaoni ambaye alikuwa anakosoa, anatumia haki yake ya kujikosoa, lakini aliyomkuta mpaka leo ukija kutafuta ni sababu gani wamemteka huyu kijana, huwezi kuona sababu ya msingi zaidi. Wanachafua tu serikali yetu kwamba tume huru iundwe, utafanyiwa kazi na baadaye hatua za stahiki za kisheria zitachukuliwa. Ndaje. Changamoto ni kwamba hata zile tume zilizoundwa, kwa mfano wale waliouawa kule Mtwara, Iliundwa tume, mpaka leo hatujaona ripoti. Ni hizi tume ambazo zinaundwa, wanaowekwa kwenye ile tume ni wale wale. Nadhani sisi tunachosema ni kwamba oversight board ambayo South Africa, Kenya na zingine wanazo, ni taasisi inayoundwa na watu ambao hawahusiki kabisa na vyombo vya usalama. Asiwepo askari, asiwepo mwanajeshi, asiwepo mtu wa usalama, asiwepo mtu yoyote. Wanakuwepo pengine labda wataalamu, wanasheria, majaji wastaafu na watu wengine. Wanakuwa ni watu ambao ni huru kabisa, kwamba ikitokea kuna changamoto taasisi fulani ya kusimamia usalama wa raia imehusika katika kufanya makosa kama haya au mengine makosa tu ambayo wamekuwa yakijitokeza, basi watachunguzwa na ile taasisi. Ndio tunasema na iwe ni taasisi ambayo ni huru kweli, maanake ni watu ambao ni huru kweli kwa namna moja au nyingine. Taasisi iwe huru na watu wanaowekwa pia wawe huru. Nadhani itatusaidia kuweza kuibua matukio na kukomesha matukio kama haya, kwa sababu ni fedheha kwamba leo nchi ambayo tunahubiri masuala ya haki za binadamu, rais anahubiri haki za binadamu, rais juzi amehubiri kwa urefu kabisa kuhusu uhuru wa kujieleza, kuhusu kwamba watu wakosoe vizuri, lakini inafika hatua mtu anaweza kufanyiwa ukatili wa namna hii. Tena wakati mwingine tunaona kabisa kuna dalili za hapa na pale za kuhusisha vyombo vyetu. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunashindwa kulielewa kwa namna moja au nyingine, kwa nini tunaendelea kukubaliana na swali kama hili. Tukiwa na chombo huru kama hicho kitasaidia kwamba polisi limetuhumiwa, jeshi fulani limetuhumiwa, taasisi fulani imetuhumiwa, basi kile chombo ndio kinakwenda kuchunguza na sio wao kujichunguza. Kama mtandao tumekuwa tukisaidia watetezi miaka mingi na tumefuatilia toka amepotea. Nadhani njia za kufuatilia ziko tofauti. Kuna wengine wanapiga kelele, kuna wengine tumefuatilia kuhusu vyombo mbalimbali, lakini pia matibabu yake yote sisi tunahusika kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba anapata matibabu yaliyo sahihi na matibabu bora, na whether angepata matibabu ndani au nje ya nchi. Sisi kama mtandao, kwa kazi yetu ya kuwatetea watetezi wa haki za binadamu, tunahusika katika hilo. Kwa hiyo kama Watanzania wanaendelea kujitolea kumchangia, basi wamchangie kama yeye binafsi kwa ajili ya kumsaidia kwa shughuli zingine. Kumbuka kwamba atakuwa muda mrefu amelala kwa ajili ya kujitibu. Kwa hiyo kama kuna chochote Watanzania watachanga, wachange kwa ajili ya kumsaidia ili aendeleze maisha yake mengine ya kawaida wakati huu, wakati anaendelea na matibabu.
Mimi naitwa Paul Kisabo, ni wakili na ni mkuu wa idara ya utetezi kutoka mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania. Na kwenye sakata hili sisi kama mtandao, kama alivyoeleza mkurugenzi, tunahusika kwenye swala la matibabu na tumekuwa tukisimamia tokea mwanzo. Lakini kwa upande wa sheria jana askari walikuwa watano walikuja hospitalini kwa ajili ya kutaka kumchukua maelezo. Tumekaa nao muda mrefu kwa sababu niliwaeleza kulingana na hali ya mgonjwa, alikuwa hana uwezo jana wa kuzungumza, lakini pia niliwaeleza kwamba akiwa Katavi alihojiwa maelezo, kwa hiyo wangeweza kuyatumia yale maelezo ambayo aliyachukua kule, alihojiwa kule Katavi, lakini walidai kwamba wanahitaji pia kumhoji wao kama wao, kwa sababu waliokuja jana baadhi yao walidai kwamba ametoka makao makuu. Kwa hiyo jana hawakuweza kumhoji kwa sababu ya hali yake ilikuwa ni mbaya, anaumwa, amelazwa, amelala kitandani muda wote, amevimba kama mnavyofahamu, alipigwa risasi kwa mujibu wa maelezo yake. Kwa hali yake ilikuwa mbaya, kwa jana hakuweza kumhoji. Lakini leo pia mmoja kati ya wale askari amekuja na amesema atakuja kumhoji baadaye kulingana na hali yake ambayo itaendelea. Lakini wao waliahidi kwamba nia yao kumhoji ni yeye awasaidie katika upelelezi, lakini pia wanahitaji kumhoji kama shahidi, sio kama mtuhumiwa, ila ni kama shahidi wa kuwasaidia wao kwa ajili ya kufanya upelelezi ambao wanaufanya.